Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa Comrade Omar Mgumba, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Mheshimiwa RC Misaile Albano, pamoja na viongozi wengine wote, ndugu wageni waalikwa, lakini kwa mimi binafsi pasipo kuwasahau kipekee nitambue pia uwepo wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania CWT mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, lakini nitambue uwepo wa viongozi wa shirikisho la walimu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoani Mbeya, ambao pia hao mimi nilikuwa mwenyekiti wao. Asalamu alaykum. Nitumie nafasi hii ambayo kimsingi kabisa nje ya kushukuru sio mkutano wangu, kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye sababisho la jambo lolote linalotokea, hata kunifanya mimi leo kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Lakini kipekee sana nimshukuru rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kwamba Mwalimu Fakii Raphael Lulandala kwa sasa ni mtu sahihi, umpeleke Momba akashirikiane na wanamomba kuleta maendeleo na asimamie kwa niaba ya kwake yeye Mheshimiwa Rais na wewe mkuu wa mkoa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nitumie nafasi hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu ya malezi ya Chama cha Mapinduzi, ni kwa sababu ya namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitoa nafasi za uongozi kwa mtu yeyote mwenye uwezo bila kujali anatokea wapi. Ndio maana mimi pia leo nimepata nafasi ya kwenda Momba kushirikiana na wenzangu wa Momba. Kwa hiyo nakishukuru sana chama changu. Lakini nitakuwa sina busara kama sitatumia nafasi hii kuwashukuru walimu wenzangu wa jiji la Mbeya, kwa sababu pamoja na kwingine kote nilikowahi kupita, wao siku zote nimekuwa kiongozi wao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha walimu zaidi ya kwa misimu miwili, na nimekuwa nikiishi nao kwa upendo sana, tena walimu wa vyama vyote bila kujali mimi mwenyekiti wao ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena nisiyojificha niliyopo fronti, waliendelea kuniamini siku zote, na ninaamini kwa imani hiyo pengine ikafanya hata Mheshimiwa Rais aniamini kwamba naweza kufanya kazi za kukusaidia we mkuu wa mkoa na yeye katika wilaya ya Momba. Nafasi niliyokuwa nimepewa kwa kweli ni nafasi kwa ajili ya kushukuru, kwa maana ya mazungumzo mengine yanayohusu namna ya kufanya kazi kule wilayani Momba. Naamini nitakuwa na vikao. Nitakuwa na vikao na taasisi zilizopo huko, nitakuwa na vikao na wakurugenzi tena wazuri wanaonekana kwamba ni sinya kabisa katika TAMISEMI. Kama watabakia wao itakuwa vizuri zaidi, lakini mimi ni nani nimpangie Mheshimiwa Rais? Hata wakija wengine bado watakuwa wazuri. Lakini nitakuwa na vikao na wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama ambao mimi Mwalimu Lulandala kwa sasa ni mwenyekiti wao. Bila shaka kupitia uzoefu wao hakuna jambo litaharibika Momba. Nafahamu Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba wilaya niliyopewa sio wilaya ya kitoto, lakini nilipoziona hizo sura nimefarijika sana. Nafahamu changamoto zilizopo. Nitakuwa na vikao na kutafuta ushauri wa mara kwa mara kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama nilivyoambiwa mimi ni muuza duka tu, wao ndio wenye duka. Asanteni sana.